Sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa unabii ulionipa. Kweli umekuja jinsi ulivyonipa.
Umekuja jinsi nilivyokupa.
Ndio. Wadai wangu kweli wamenilipa pesa zangu.
Umelipwa pesa zako ulizokuwa unadai.
Ndio. Ndio. Siku ya jana ni siku ya juzi nilitoa 4,600,000. Jana nikafanya manunuzi ya nyumba yangu. Sasa nikaona ndio.
Unajenga sasa nyumba kabisa.
Ndio.
Wote watasema ni Bwana ukijenga na nyumba yako. Wote watasema ni Bwana ukinunua na gari lako. Wote watasema ni Bwana ukinunua na suti yako. Wote watasema ni Bwana wakishika na shela la harusi. Wote watasema ni Bwana.
Nikasema sintaanza kujenga kabla sija kutoa shukrani hapa, maana
Ukasema kabla hujaanza kujenga uje utoe shukurani.
ndio maana nilishasemaga Mungu akinifanikisha lazima nije nitoe.
Utoe shukurani.
Ndio leo.
Hivi mwanzo ulipokuja ulikuwa na shida gani? Ulikuwa na matatizo mengi kedekede. Mmoja wapo ilikuwa na madeni, magonjwa, tumbo limepona, ulikuwa na uma kabisa.
Ndio. Ndio.
Huendi tena hospitalini
Hapana, sijaenda tena.
tangu wakati ule. Niambie ukweli, tumbo haliumi tena
Sijapata tena hiyo hali kabisa.
kabisa. Mapepo yameharibiwa. Wote watasema ni Bwana. Baba huyu alilogwa na mtu mmoja mpaka anaenda hedhi kama mwanamke. Chakula chake kilikuwa ni matunda ya mchongoma. Na hivi nasema uongo? Bwana ametenda kwako, sio uongo.
Hapana, sio uongo. Hapana.
Alikuwa anaenda hedhi kama mwanamke, anatumia perfume kama mwanamke. Hivi matunda ya mchongoma ulikuwa unaficha wapi?
Nilikuwa nafikia.
Unafukia.
Ndio.
Yeye kipindi ambaye mchongoma hamna,
Napata.
utapata tu.
Ndio.
Na ilikuwa hebu kuna watu wanataka, maana Mungu akitenda jamani, si ametenda. Ilikuwa kila tarehe ngapi
13 mpaka 16, 18 mpaka tarehe 30.
unaona hedhi kama mwanamke kabisa? Na ulikuwa unatumia vitambaa kama mwanamke kabisa.
Ndio maana tunajikuta sasa zingine, yani nikikaa tu sina amani kutokana na ile hali.
Kwa hiyo unatumia na perfume, unatembea na vitambaa kila saa, unakuwa katika hali ya usafi.
Asilimia kubwa ilikuwa ni perfume na poda.
Jamani, mashetani wapo hawapo? Sasa hivi unajua aliyekuloga alishughulikiwa? Amechanganyikiwa, maisha yake hayapo. Jamani, washughulikiwe wasishughulikiwe? Mwangalie mwenzako, mwambie unaweza ukalogwa ukachanganyikiwa. Najua mtu anaogopa kusema, lakini ni makubwa sana, ni mambo mazito. Wanaume tupo, unalogwa, unaona hedhi kama mwanamke, unaenda tarehe kama mwanamke. Baba, nataka niibariki nyumba yako. Mungu akufungulie milango zaidi, na hiyo nyumba ikaanze katika heshima ya pekee na ikamalizike katika nguvu ya kinabii.
Amina.
Wangapi wanasema kupitia ushuhuda na mimi nikajenga, na mimi nikapandisha nyumba? Sema leo na mimi nakwenda kupandisha nyumba iliyosimama kwa miaka na miaka. Nakupa unabii, pokea, nenda kamalize nyumba. Kuna watu mwakani nyumba zao zimepanda, zimepanda, zimeongezeka. Sema fire! Hebu kwa muda gani hili tatizo limekutesa la kuona hedhi?
21.
Miaka 21.
Ndio.
Na mke wako alikuwa anajua hili tatizo kipindi kile? Hakuna mwanamke alikuwa ajui chochote.
Hamna mtu yote alikuwa.
Na kwa hiyo mpaka ulipokuja kwenye madhabahu ilikuwa ikusumbua hili tatizo, utafute suluhisho.
Nishafanywa mpaka na operation, tatizo likawa halionekani, kila nikipelekwa hospitalini. Kuna kipindi nilala mwaka na miezi 7 Seliani, lakini tatizo
Tatizo alionekana mwaka na miezi 7 Seliani, tatizo alionekana, na ukafanywa operation, bado unaona hiyo hedhi.
7. Ndio.
Ikaanza.
Ikaanza.
Kwa hiyo miaka 21 ulikuwa na ile tatizo.
Ndio.
Mpaka siku ile ulipokuja madhabahuni ndio hilo tatizo ikaisha.
Ndio tulikuja kwenye msiba hapa, kwenye ile boma hapa,
Msiba gani?
mzee Melami.
Melami. Hapa juu.
Ndio.
Ehe.
Ndio siku tulikuja kwenye msiba. Baada ya kutoka kwenye msiba sasa tuko wanne tulikuwa tunakimbia mazoezi ya kwaya.
Mko mnakimbia mazoezi ya kwaya.
Baada kidogo niliposhuka tu hapa, dada yangu anaitwa Mama Naomi.
Ehe. Ehe, mwanaume.
Mama Naomi.
Mama Naomi.
Ndio.
Ehe.
Akaniambia twende kwenye maombi, tusiende leo ibadani.
Ehe.
Nikamwambia sina sadaka.
Ehe.
Akaniambia wewe twende hivyo hivyo.
Ehe.
Ndio tukaingia sasa kipindi kile huko pale chini.
Mlipoingia nini kimetokea? Unaweza ukakumbuka?
Nilipofika pale kwenye kona miguu ikawa mizito kidogo.
Kwenye kona ya kanisani miguu ikawa mizito.
Ndio. Ndio.
Kwa nini miguu imekuwa mizito?
Sasa sijajua nijikuta tu mwili umekuwa mzito kidogo, nikajikuta tena niko hapo mlangoni kanisani.
Umefika mlangoni.
Ndio.
Baada ya kufika mlangoni
Kuingia ikawa inashindikana, ndio sasa ndio.
kuingia inashindikana. Ehe.
Ndio sasa ukawa unaniita ukiwa kule mbele, nikaendelea kusimama hapo kidogo.
Mimi nakuita.
Ulikuwa unasema wewe njoo hapa.
Mimi nasema njoo hapa.
Ndio.
Ehe.
Baadaye nikajikuta nimefika hapo madhabahuni nimesimama tu.
Umefika madhabahuni?
Ndio.
Umefika fikaje?
Sijajua hata nimefikaje, nimejikuta tu nimesimama hapo. Sasa na ukawa unaendelea na kazi yako, hujashughulika na mimi. Baadaye ukaja ukanimwagia maji kidogo, ndo nikaanza sasa kusikia mwili umeshika moto.
Mwili umeshika moto.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unawaka moto.
Ndio.
Wewe ulikuwa unaona moto. Wakati naomba unaona moto.
Ulikuwa uniombea, ulikuwa unaendelea tu Ndio.
Mimi naendelea na mambo yangu. Wewe unaona moto.
Baada ya kunimwagia maji.
Moto ukawaka kwenye mwili wako.
Ndio.
Ikawaje huo moto? Nani ameuzima?
Sijajua sana, nilikuja tu nikajikuta mwili umepoa, haina tena shida.
Baadaye ulipotoka ndio tatizo likaisha, kila kitu ikaisha.
Sijapata tena shida yoyote.
Mpaka leo umerudi kuwa mwanaume rijali kabisa.
Baada ya kufika
Pe Yesu makofi ya nguvu jamani. Na kutamkia leo Yesu akupe nguvu ya pekee. Kuna mtu anashangaa, anaona yeye kama mwanamke, yeye unapigwa mpaka kichwa kinachanganyikiwa. Na aliyemshughulikia ni mwanaume. Sio mwanamke. Wameshikiana na mwanamke lakini mwanaume. Okay. Nimalize kwa hili. Nataka wakati naombea hawa wanaume na kuombea, unatoka sasa hivi. Sema kila madhabahu lazima itavunjika. Mwanangu, wewe mwenyewe umekuja umekata tamaa.